Al-Allama Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah alizaliwa mwaka wa 1347 Hijria na alifariki mwaka wa 1421 ya Hijri. Jina lake na nasabuhu طيب اثنين أخوان. وصاحب الفضيلة الشيخ العالم المحقق الفقيه المفسر الورع الزاهد محمد بن صالح ابن محمد بن سليمان ابن عبد الرحمن آل عثيمين من الوهبة من بني تميم. Alizaliwa fi lailati السابع والعشرين، tarehe 27 ya mwezi wa Ramadhan al-Mubarak mwaka wa 1000 am 1347 au 47 و300 ألف fi Unaiza, sehemu inaitwa Unaiza, moja katika miji ya Qasim fi al-Mamlakati al-Arabia as-Saudia. Nash'atuhu al-ilmiya, kuleleka kwake kielimu, yani kusoma. Alhaqahu waliduhu rahimahullah لتعلم القرآن الكريم عند جده من جهة أمه المعلم عبد الرحمن بن سليمان الدامغ رحمه الله. Babake alimpeleka kwa babu yake kwa upande wa mamake kujifunza Qur'an, mwalimu almuallim ambaye ni Abdurrahman bin Suleiman ad-Damigh. Thumma ta'allama alkitaba, kisha akajifunza kuandika, wa shay'an min alhisab, na juz'un au kiasi kiwango fulani katika masala ya hisab. والنصوص الأدبية في مدرسة الأستاذ عبد العزيز بن صالح الدامغ حفظه الله. Na nusus al-adab yani mashairi kwenye madrasa ya Ustadh Abdul Aziz bin Salih ad-Damigh. وذلك قبل أن يلتحق وهو في سن 11 من عمره بمدرسة المعلم علي بن عبد الله الشحيتاني رحمه الله، حيث حفظ القرآن الكريم جزاك الله خير عنده عن ظهر قلب. Sema na hayo yalikuwa kabla hajaingizwa katika au hajafikisha umri wa miaka, dhalika kabla an yaltahiq, akiwa yani kabla hajaingia kwenye madrasa alikuwa na umri wa miaka 11, madrasa ya al-Muallim Ali ibn Abdullah al-Shahaitan, na alihifadhi Qur'ani mbele yake kwa moyo, yani alihifadhi Qur'ani nzima kwenye umri wa miaka 11. Wabitawjihi min walidihi, na kwa maelekezo ya babake rahimahullah, aqbala ala talab al-ilmi shar'i, akaelekea kuisoma ilmu ya sheria. وكان فضيلة الشيخ العلامة عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله، alikuwa العلامة الشيخ عبد الرحمن بن ناصر السعدي صاحب التفسير معروف، سيو عبد الرحمن بن ناصر السعدي تفسير السعدي، akisomesha العلوم الشرعية والعربية في الجامع الكبير بعنيزة، kwenye msikiti mkubwa wa Unaiza. وقد رتب من طلبته الكبار، alipanga Kati ya wanafunzi wake wale wakubwa, wa minhum Sheikh Muhammad bin Abdul Aziz al-Mutawwi' rahimahullah litadris al-mubtadi'in min at-talaba, kachagua katika wanafunzi wakubwa kuwasomesha wale wadogo. Fandhamma Sheikh ila halaqatihi, Sheikh Ibn Uthaymeen akajiunga kwenye halaka yake, hatta adraka min al-ilmi fi at-tauhid wal-fiqh wan-nahwi ma adraka, kapata kile alichopata katika fani ya tauhid na fiqh na nahwu. Thumma jalasa fi halaqati shaykhihi al-allama Abdurrahman bin Nasir as-Sa'di rahimahullah, kisha akakaa katika majlis ya Sheikh Abdurrahman bin Nasir as-Sa'di rahimahullah, fadarasa alayhi fi at-tafsir, akajifunza kwake ilmu ya tafsir na hadith na sira an-nabawiyya na tauhid na fiqh wal usul na faraid wal nahw, وحفظ مختصرات المتون في هذه العلوم, akahifadhi zile mukhtasar vitabu vidogo vidogo na mutuni za hizi ulum ambazo tumezitaja. ويعد فضيلة الشيخ العلامة عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله هو شيخه الأول. Zingatiwa kwamba Sheikh Abdurrahman bin Nasir al-Saadi ndiye mwalimu wake wa kwanza. Idh akhadha anhu al-ilma ma'rifatan wa tariqatan akthara mimma akhadha an ghayrihi wa ta'athara bimanhajihi wa ta'silihi wa ittiba'ihi lid-dalili wa tariqat tadrisi. Alipata kutoka kwake maarifa na njia na mambo mengi aliyochukua kwa wengine, na ameathirika kwa mwalimu wake huyo, manhaji yake, namna anavyo taasil almas'ala, anavopanga masail na kujengea hujja na tafsilati zake, na vile vile alivyokuwa shekhe huyu akifuata dalili na tariqa ya kusomesha. وعندما كان الشيخ عبد الرحمن بن علي بن عودان رحمه الله قاضيا في عنيزة قرأ عليه في علم الفرائض. Alipokuwa Sheikh Abdurrahman ibn Ali ibn Audan qadhi mji wa Unaiza, alijifunza al-Alama ibn Uthaymeen kwake ilmu ya mirath. Kama qaraa ala Sheikh Abdul Razzaq Afifi rahimahullah, kama alivyosoma kwa Sheikh Abdul Razzaq Afifi rahimahullah kwenye ilmu ya nahwi wal balagha athnaa wujudihi mudarrisan fi tilka almadina, akiwa Sheikh Abdurrahman al-Afifi yupo sehemu ya Unaiza. Walamma futiha al-ma'had al-ilmi fi Riyadh, ilipofunguliwa ma'had al-ilmi Riyadh, ashara ila alayhi ba'd ikhwani an yaltahiqa bihi, kuna baadhi ya ndugu zake ambaye ni Sheikh Ali ibn Hamad as-Salihi alimwambia nenda kajiunge na Mahad al-Ilmi Riyadh. Fasta'adhana shaykhahu al-Allama Abdurrahman bin Nasir as-Saadi faadhina lahu, kataka idhni kwa mwalimu wake na mwalimu ka mruhusu. Waltahaqa bil mahad, akajiunga na hiyo Mahad al-Ilmi Riyadh mwaka wa 1372 1373 Hijria. ولقد انتفع خلال السنتين اللتين انتظم فيهما في معهد الرياض العلمي، alinufaika sana miaka miwili hiyo aliyojiunga Mahad al-Ilmi Riyadh بالعلماء الذين كانوا يدرسون فيه حين ذاك, kwa maulama waliokuwa wakisomesha humo wakati huo. ومنهم العلامة المفسر الشيخ محمد الأمين الشنقيطي، محمد الأمين الشنقيطي صاحب تفسير أضواء البيان، أضياء البيان. لما الشناقطة asili yao ni wametoka Mauritania. Shanaqita asili yao wametoka Mauritania. والشيخ الفقيه عبد العزيز بن ناصر بن رشيد والشيخ المحدث عبد الرحمن الأفريقي رحمهم الله.
Wa fi athnai dhalika, wakati huo huo, ittasala bisamahati Sheikh al-Allama Abdul Aziz ibn Baz, kakutana naye Sheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullah, mufti al-Hijaz, faqara alayhi fi al-masjid, kasoma kwake kwenye msikiti wake Riyadh Sahih al-Bukhari wa min rasail, na miongoni mwa rasail za Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Wantafa'a bihi fi ilmi al-hadith, na amenufaika kwa Sheikh Abdul Aziz ibn Baz ilmu ya hadith, والنظر في آراء فقهاء المذاهب والمقارنة بينها, na kule kutazama kwenye arai za wanazuoni wa fiqhi na kule kufanya muqarana baina qawlihi na qawlihi na madhahib. ويعد سماحة الشيخ عبد العزيز بن باز رحمه الله, na uzingatiwa kwamba Sheikh Abdul Aziz ibn Baz huwa sheikhuhu athani fi at-tahsil wa at-ta'athur, mwalimu wake wa pili. Alipata walimu wengi alisoma nao, lakini hawa Sheikh Abdurrahman bin Nasir As-Saadi na Sheikh Abdul Aziz ibn Baz ikawa ndio kama marji mkubwa, tegemeo la shekhe na katika walimu wake wakubwa ambao walionufaika zaidi na ameathirika nao. Thumma aada ila Unaiza, kisha akarejea Unaiza am 1374 wasara yadrusu ala shaykhihi al-allama Abdurrahman bin Nasir as-Saadi, kaendelea vile vile kusoma kwa mwalimu wake Sheikh Saadi rahimahullah. ويتابع دراسته انتسابا في كلية الشريعة, nakawa anafuatiliza anasoma kwa mbali. Intisab yani kuchukua vitabu kawa wewe mwenyewe wajisomea, alafu unakwenda unafanya mtihani. Allati asbahat juz'an min jami'ati al-Imam Muhammad bin Saud al-Islamiyya, ambayo imekuwa sasa hivi mahadi hiyo ndiyo sehemu kubwa ya Jamia al-Imam Muhammad bin Saud ambayo iko Riyadh. Hatta nala shahadat al-aliya, mpaka akapata shahada ya juu mwaka 1377 Hijria. Ama tadrisuhu, ama kusomesha kwake, tawassama fihi shaykhuhu an-najaba au an-najaba wa sur'at at-tahsil al-ilmi fashajja'ahu ala at-tadris, yani amelahidhi mwalimu wake ule werevu na haraka na ufahamu aliyokuwa nao, akamshajiisha juu ya kusomesha. Shekhe wake nani huyo? As-Saadi. Naam. طيب قال وهو ما زال طالبا في حلقته, akiwa bado ni mwanafunzi, akampatia majukumu ya kusomesha. Fabadaa bitadris am 1370, mwaka wa 1370 Hijria, fi al-Jami' al-Kabir bi'Unaiza. ولما تخرج من المعهد العلمي في الرياض, na al-Allama Ibn Uthaymeen alipomaliza masomo yake kwenye Mahad al-Ilmi Riyadh, uyina mudarrisan fi al-Mahad al-Ilmi bi'Unaiza, alitangazwa au alisajiliwa kama mwalimu kwenye Mahad al-Ilmi Unaiza mwaka wa 1374. Wa fi sanat 1376, mwaka huo 1376, tuwfiya shaykhuhu al-Allama Abdurrahman ibn Nasir as-Saadi rahimahullah, alikufa mwalimu wake Sheikh Abdurrahman bin Nasir as-Saadi. Fatawalla ba'dahu imamat al-Jami' al-Kabir fi Unaiza. Sasa Sheikh Ibn Uthaymeen ndipo akapewa majukumu ya kuwa imam kwenye msikiti mkubwa wa Unaiza. Wa imamatul Eidain fiha, vile vile amepewa majukumu ya kuswalisha Idi mbili. Wa tadris fi maktabati Unaiza alwataniya attabi'a liljami', na kusomesha kwenye maktaba ya Unaiza ya mamlaka ambayo iko chini ya nini? Jamia. Wa hiya allati assasaha shaykhuhu rahimahullah, ambayo aliyoanzilisha hiyo mahad Hiyo maktaba ni mwalimu wake Sheikh Abdurrahman bin Nasir Saadi am 1359 Hijria. Walamma kathura talaba, wanafunzi walipokuwa wingi, wasarat almaktabatu la takfihim, ikawa ile maktaba haiwatoshi. Bada fadilatu Sheikh rahimahullah yudarris fi almasjid aljami'i. Sasa kawa Sheikh anasomesha kwenye Masjid aljami' mwenyewe. Wajtama ilayhi at-tullab watawafadu min almamlaka, watu sasa wanafunzi wakaanza kuja pembezoni ya mamlaka al-Arabia na wengine wanatoka nje. Hatta kanu yablughuna almi'at, wakifika mamia fi baadhi durus, katika baadhi ya masomo. Wa haula yadrusuna dirasa tahsil jad, kwa wanasoma dirasa ya tahsil, yani ya bidii, yani ilikuwa imepangiwa vizuri, nidhamu mzuri. La li mujarrad istimai, sio kwamba mtu anakuja tu anakaa anasikiza alafu anaondoka. Wabaqiya ala dhalik, akaendelea Sheikh imaman wa khatiban wa mudarrisan hatta wafatuhu rahimahullah, mpaka kifo chake. Baqiya Sheikh mudarrisan fi al-ma'had al-ilmi. Al-Allama Ibn Uthaymeen aliendelea kuwa mwalimu kwenye ma'had al-ilmi min am 1374, mwaka wa 1374 Hijria mpaka mwaka wa 1398, عندما انتقل إلى التدريس في كلية الشريعة وأصول الدين بالقصيم. Pale alipo nukuliwa kwenda kusomesha kwenye kulia sharia na usulu dini ambayo iko Qasim, iliyoko chini ya Jamia al-Imam Muhammad bin Saud al-Islami. Wadhalla ustadhan fiha hatta wafatuhu rahimahullah, kaendelea kuwa ni mwalimu pale mpaka kifo chake. Wakana yudarris fi al-Masjid al-Haram, na Sheikh aliwahi kusomesha akiwa na majalisi zake za kiilmu Masjid al-Haram, yani msikiti wa Makka, wal Masjid an-Nabawi, na msikiti wa Madina, fi mawasim al-Hajj, katika msimu wa Hija wa Ramadhan, na msimu wa Ramadhani, wal ijazati as-sayfiyya, wakati shule ma university yamefungwa, akawa na majalisi zake ilmu. Mpaka nakumbuka Sheikh Abu Bilal asema mara ya kwanza kumuona nilienda katika darsa ya Masjid al-Haram, niliswali pale nikaona kuna darasa, nikamwambia mwenzangu tusogelee pale tusikilize. Sema nilipofika pale nikakaa, kasikiza, kafurahi na darsa. Kauliza bwana mmoja alikuwa amekaa ubavuni, huyu ni nani, shekhe gani huyo? Yule bwana akamshangaa, akamuuliza humjui huyo? Akamwambia simjui. Akamwambia huyu ndi Al-Allama Ibn Uthaymeen. Sheikh asema nilifurahi sana, nikamwambia mwenzangu kuanzia leo muda kama huu nitakuja kukaa hapa nifaidike. Kwa hivyo ndio ikawa ni fursa ya Sheikh kukutana na Al-Allama Ibn Uthaymeen. Tayib, kwa hivyo alikuwa na hizo baramij, si peke yake, mashekhe wengi Ibn Baz wa ghairihim, majalis Makka, Madina, na wakati wa saif mara nyingine wanakwenda Taif, wakisomesha wakiweka daurati kule. Walishekh rahimahullah uslubu ta'limi farid fi jawdatihi wa najahi, ana uslubu ya kipekee ya kusomesha, ni mzuri, nidhamu mzuri, lugha nyepesi. Fahuwa yunaqishu tullabahu wa yataqabbalu as'ilatahum, sio kama mshasikiza baadhi ya radio za audio zake, asomesha alafu anakisha wanafunzi, auliza maswali, anapokea maswali wa hakadha. Naam. Wayulqi ad-durusa wal muhadharat, na anatoa darsa na mihadhara bihimmatin aliya wa nafsin mutma'inna wathiqa, kwa himma ya hali ya juu na akiwa na utulivu na akipenda sana kusomesha rahimahullahu ta'ala, mpaka alipokuwa katika maradhi yake sakaratul maut, maradhi yake ya mwisho, na wakati alikuwa mgonjwa taabani kwa hospitali, lakini akawa na darsa na yuko katika mapaipu na nini zile. Na Sheikh rahimahullah alikufa mwisho na maradhi ya kensa, basi akalazimisha kwenda kusomesha. Madaktari wakamwambia Sheikh, wewe ni mgonjwa? Akamwambia la, Leo nina darasa lazima nifike. Basi alipelekwa akatiwa katika chumba chake cha mgonjwa mahututi, akawa yasomesha na huku wanafunzi wakawa wanasikiliza. Hii maalia masala ya kusomesha si masala madogo, na mtu kuwa na himma hiyo, la shaka ni kwamba mtu amependa na anajua yafanya nini, anajua yafanya nini. Atharuhu alilmiya, athar zake za kiilmu, yani zile natija na athar alizoziacha. ظهرت جهوده العظيمة رحمه الله خلال أكثر من 50 عام من العطاء والبذل في نشر العلم والتدريس والوعظ والإرشاد والتوجيه وإلقاء المحاضرات والدعوة إلى الله سبحانه وتعالى. Zimedhihiri bidii zake kubwa khilal ya zaidi ya miaka 50, kisomesha, kiandika mauidha, kuelekeza, kutoa muhadhara na kulingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walaqad ihtamma bitalifi wa tahriri alfatawa, alitilia umuhimu kuandika vitabu na kuandika zile fatawa anazojibu, wal ajwiba allati tamayyazat bitasil alilmi arrasin, ambazo zimepangika na zina tamayuz kwamba zimejengeka kwa ilmu yenye nguvu. Wasadarat lahu alasharat min alkutub warasail, na litunga vitabu vikachapishwa vikatolewa, na rasala ndogo ndogo na mihadhara na fatawa wal khutab wal liqaat wal maqalat, khutba na zile maqala. Kama sadarahu lahu alafu saati sautiya au sudira lahu, kama zilivyotolewa vile vile audios, maelfu ya makaseti na masidi, allati sujilat muhadharatuhu wa khutabuhu wa liqaatuhu wa baramijuhu alidha'iyya wa durusuhu alilmiyya, ambazo zimerekodiwa kutokamana na mihadhara na khutba na zile majalis baina yake na maulama na wanafunzi na tulab na baramij za redio na darsa kwenye tafsiri alquran na sherehe almutamayiza juu ya hadithi sharif kama sharh Riyadh as-Salihin, tafsir alquran anayo tafsir alquran juzu amma, tabaraka, yani surat Yasin, kuna baadhi ya sura na baadhi ya ajza. Wasira an-nabawiyya wal mutun, na sira ya mtume na mutun na manzuma katika ulumu shar'iyya na za nahwu. Wa infadhan lilqawaid wadhawabit والتوجيهات, na kutekeleza ile misingi na dhawabit na kuelekeza, allati qararaha fadilatuhu rahimahullah ta'ala linashri muallafati wa rasaili, yani kutekeleza zile nasaha na qawaid na tawjihat alizosema zitolewe zile vitabu na zile rasail, wa durusuhu wa muhadharatihi wa khutabihi, darsa zake na mihadhara na khutba, wa fatawahu wa liqaatihi, na zile fatawa. Taqumu muassasatu Sheikh Muhammad bin Saleh al-Khairiyya, inasimama foundation, kuna muassasa yake imeundwa kwa jina lake, biauni llahi wa tawfiqihi, biwajibi almas'uliyya liikhraji kafati atharihi alilmiyya walinayati biha, kutoa zile athari za ilmu na kuzitilia umuhimu. Wa binaan ala tawjihatihi rahimahullah, na kutekeleza wasia na taujihi alizoelekeza, unshia lahu mawqi'un khas, kumetengenezwa website khas ala shabakati almalumat ad-dawliya, katika website, min ajli ta'mim alfaida almarjua bi'auni llah, kwa ajili ya kuweka pale na kusambaza zile fawaida kwa msaada wa Allah, wa taqdimi jamii atharihi alilmiyati min almuallafati watasjilati as-sawtiyya, zile rekodi na vitabu makala zote zinawekwa kwenye website yake rahimahullah. A'maluhu wa juhuduhu al-ukhra, kazi alizozifanya na bidii zake nyingine kando na hizo mlizosikia. Ila janibi tilka aljuhudi almuthmira, yani kulinganisha kando na zile juhudi ambazo zilizo na faida zenye leta natija, fi majalati tadris, kwa upande wa nini, kusomesha, wa ta'lif wal imama, na kuswalisha, kuandika vitabu, Wal khataba, khutba, wal ifta, na kutoa fatwa, wad'awatu ila Allah subhanahu wa ta'ala, naam, na kulingania kwa Allah. Kana li fadilati Sheikh a'malun kathira muwaffaqa minha ma yali, alikuwa na kazi nyingi kando na hizo, miongoni mwazo zifuatazo. Kana udhwan fi hay'ati kibari alulama, alikuwa ni kiungo kwenye lile jopo la wanazuoni wakubwa. Yani Saudia kuna jopo fulani la hay'a inaitwa hay'atu kibaru alulama, jopo la wale wanazuoni wakubwa. Kwa hivyo Sheikh rahimahullah alikuwa ni kiungo kuanzia mwaka wa 1407 Hijria hadi kifo chake rahimahullah. Kadhalika alikuwa udhwan fi almajlis alilmi, alikuwa ni kiungo katika kamati ya walimu bijamiati al-Imam Muhammad bin Saud al-Islamia fi al-amaini ad-dirasiyin, katika miaka miwili ya masomo, mwaka wa 1398 ila 1400 Hijria. Kana udhwan fi majlis kulliyati ash-sharia wa usul ad-din بفرع جامعة الإمام محمد بن سعود الإسلامية في القصيم ورئيسا لقسم العقيدة فيها. Alikuwa ni kiungo kwenye faculty ya sheria na usuluddin kwenye branch ya Jamia al-Imam Muhammad bin Saudi ambayo ilikuwa Qasim, na alikuwa ni rais wa kitengo cha aqida, rais qismu al-aqida. Wa fi akhir fatrati tadrisihi bil ma'had al-ilmi, zama zake za mwisho za kusomesha kwenye ma'had al-ilmi, sharaka fi udhwiyati lajnati al-khutat, alikuwa lishiriki kwa ni kiungo ya ile lajna ya kupanga wal manahij, zile syllabus lil ma'had al-ilmi. Waalafa adadan min al-kutub al-muqarrara biha, alitunga vitabu ambavyo vimeweka ni kama syllabus wa kusomeshwa wakati huo. Kana udhwan fi lajnati ad-daw'iya, alikuwa ni kiungo aidha kwenye kamati ya kufanya da'wa na fatawa kwenye mausimu al-hajj, msimu wa hija. Msimu wa hija utakuta kuna maulama wanawekwa sehemu mbalimbali misikitini, Mina, Arafa, kwa kuwasaidia mahujaji atakayekuwa na swali lililomtatiza juu ya ibada yake ya haji. Mwaka wa 1392 mpaka kifo chake rahimahullah, haithu kana yulqi durusan wa muhadharatin fi Makkah wal mashaa'ir wa yufti fi al-masail wal ahkam ash-shar'iyya. Alikuwa kitoa darsa na mihadhara Makka na zile mashaa'ir al-haram, Mina, Arafa, Muzdalifa, na akitoa fatwa katika masail al-hajj na ahkamu shar'iyya mbalimbali. Taraasa jam'iyatu tahfidh al-Quran al-Karim al-Khairiyya, alikuwa ni raisi wa kitengo cha kuhifadhisha Quran, jamia ya kuhifadhisha Qurani sehemu ya Unaiza, tangu ilipojengwa mwaka wa 1405 ila wafatihi. Alqa muhadharat adida, alitoa mihadhara mingi dakhil al-mamlaka al-arabia as-saudiya ala fi'at al-mutanawwi'a, kwa makundi mbalimbali min an-nas. Kama alqa muhadharat abra al-hatif, kama alivyotoa mihadhara kupitia kwenye vyombo vya simu, ala tajammuatin wa marakiz islamia, yani mikusanyiko mbalimbali na markazi za Kiislamu. Mfano uko Saudia unatoa muhadhara Amerika, toa muhadhara wapi wapi, fi jihatin mukhtalifa min alalam. Kana min ulama almamlaka alkibar, alikuwa ni katika wanazuoni wakubwa wa mamlaka, alladhina yujibuna ala as'ilati almustafsirin, wale wanaojibu maswali ya wenye kuuliza haula ahkam ad-din wa usulihi, aqida na sharia, wadhālika abra albaramij alidha'iyya, kupitia vipindi vya redio min almamlaka alarabia as-saudiya, wa ashharuha barnamij Nuru ala ad-darb, katika kipindi kikubwa zaidi kinachojulikana Nurun ala ad-darb. Nadhara nafsahu lilijabati ala as'ilati as-sa'ilin, yani ametoa ahadi kujitolea kujibu maswali ya wenye kuuliza, muhatifatan wa mukatabatan wa mushafaha, sawa kwa simu au kwa kuandika au kwa mdomo. Rattaba liqa'at ilmiya mujadwala, Usbu'ia wa shahriya wa sanawia. Alikuwa na ratiba yake ya iliyopangika kila mwaka, kila wiki, kila mwezi na kila mwaka. Sharaka fi al-adid min al-mu'tamarat, alishiriki katika vikao mbalimbali, zile nadwa na mu'tamar, allati uqidat fi al-mamlakati al-arabiyya as-saudiya, ambazo zimepangika mamlaka al-arabia as-saudiya. ولأنه يهتم بالسلوك التربوي والجانب الوعظي، vile vile alikitilia maanani upande wa malezi na upande wa mauidha, ametilia maanani aidha bitawjihi tullab, kuelekeza wanafunzi, wa irshadihim, na kuwaongoza, kuwafundisha, ila suluki almanhaj aljad, kwa manhaj ambayo ya muhimu ya bidii, manhaj sahihi, fi talab alilmi wa tahsilihi, njia ya kutafuta ilmu na kuipata ilmu. Wa amila ala istiqtabihim wasabri ala ta'limihim, na akaitilia maanani kana kuwa na subra ya kusomesha, wa tahammuli asilatihim almutaaddida, na kuvumilia juu ya kujibu maswali mengi aliyokuwa akiulizwa juu ya masala hayo na vijana wanafunzi, walihtimami bi umurihim, na kutilia umuhimu mambo yao. Walisheikh rahimahullah a'malun adida, na Sheikh alikuwa na kazi nyingi, mima ya dini alkhairi, katika njia za khairi, wa abwab alkhairi, na milango ya khairi, walbirri wa majalati alihsani linnas, kusaidia watu, wasa'i fi hawaijihim, kuwakidhia haja zao, wa isdadi an-nasiha lahum bisidqin wa ikhlas, na kuwapatia nasaha kwa ukweli na ikhlas. Makanatuhu alilmiya, yani utukufu wake na fadhila yake kwa upande wa ilmu. Yuaddu fadilatu Sheikh rahimahullah min ar-rasikhina fil ilm, anazingatiwa kwamba al-Allama Ibn Uthaymeen ni katika maulama waliobebea. Wahabahum Allah bimannihi wa karamihi ta'silan wa malakatan adhima fi ma'rifati ad-dalili wa ittiba'ihi wastinbat al-ahkami wal fawaidi min al-kitabi was-sunnah. Mwenyezi Mungu amempa mauhiba ya ta'sil na hifdhi iliyokuwa na nguvu na ufahamu na kufuata na kuchambua ahkam na fawaid kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Wa sabra aghwar al-lugha al-arabiyya au sabru aghwar al-lugha al-arabiyya maani wa i'raban wa balagha. Vile vile alikuwa ni mbabe, alikuwa ni bahar katika maana ya lugha, maani na i'rab na balagha. Kadhalika tahalla bihi min sifat al-ulama al-jalila, mejipamba na sifa nzuri, wa akhlaqihim al-hamida wal jam'i baina al-ilmi wal amal, amekusanya baina ya ilmu na kuitendea kazi. Na hilo ikawa ni sababu ahabbahu an-nasu mahabbatan adhima, watu wakampenda, yani kule kujipamba na sifa za maulama na tabia zao bora, watu na wao wakampenda. Waqaddarahu aljami' kull at-taqdir, na watu wote wamemtukuza. Warazaqahu Allahu alqabula ladayhim watma'annu liikhtiyaratihi alfiqhiyya, na Allah akawajalia wenye kukubali kabuli kwao, na vile vile mtu akisikia fatawa au kauli ya shekhe anakuwa ni mwenye kuitulia, ana kinai. Waaqbalu ala durusihi wa fatawah wa atharahu alilmiya, na wakapokea darsa zake, fatawa zake na zile turath na athar za ilmu alizoziacha. Yanhaluna min mu'in ilmihi wa yastafiduna min nushihi wa mawa'idhihi, wakawa watu wanaelekea kuchukua ilmu yake na wananufaika na zile nasaha na mawaidha. Waqad muniha jaizatu al-Malik Faisal rahimahullah, alipewa zawadi jaiza ya Malik Faisal rahimahullah al-alamia li khidmati al-Islam, kwa kuitumikia nini? Uislamu. Pewa zawadi kubwa ambayo hapewi kila mtu, ila ni mtu ambaye ameleta mchango mkubwa katika dini. Kwa hivyo alipata jaiza hiyo Malik Faisal mwaka wa 1444 Hijria. Nakumbuka pia Al-Allama Sheikh Al-Albani alipewa zawadi kama hii fi khidmati sunna, lakini fi khidmati as-sunna alipewa jaiza al-Malik Faisal fi khidmati sunna, kama alivyopewa Al-Allama Sheikh Abdul Muhsin ambaye aliyekwenda kuichukua kwa niaba yake ni mtoto wake Sheikh Abdul Razak.
طيب، قال وجاء في الحثيات التي أبدتها لجنة الاختيار لمنحه الجائزة ما يلي، yani yalikuja katika zile nasaha na taujihat mpaka zile kuchaguliwa kupewa. Awalan tahallihi bi akhlaqi alulama alfadila, kwamba shekhe amejipamba na zile sifa za maulama bora, allati min abraziha alwara, miongoni mwazo ni uchamungu, wa rahabatu sadri, na kuwa na inshirahi sadri, kifua kikundufu, wa qawli alhaqi, kusema haki, wal amalu limaslahati almuslimin, na kutenda kazi kwa maslaha ya Waislamu, si maslaha ya mtu binafsi, bal maslaha almuslimin, wanushi li khassatihim wa ammatihim, na alijulikana kutoa nasaha kwa watu binafsi na hata umma mzima kwa ujumla. Jambo la pili, intifa'u alkathirina biilmihi, kwamba watu wengi wamenufaika kwa ilmu yake, tadrisan, kusomesha, wa iftaan wa taalifa, na kutoa fatwa na kutunga vitabu. Ilqa'uhu almuhadharat al'amma, kutoa kwake mihadhara al'amma yenye manfaa, fi mukhtalafi manatiq almamlaka, pembezoni ya sehemu mbalimbali ya mamlaka al-Arabia Saudia. Musharakatuhu almufida, msharaka wake mzuri katika mu'tamarat islamia kathira. Ittiba'uhu usluban mutamayizan, jambo la tano ni kufuata uslub ambayo ilikuwa na tamayuz katika da'wati ila Allah bil hikmati wal mau'idha alhasana, wa taqdimihim mathalan hayyan, na kutanguliza mfano mzuri ulioko hai limanhaji salafi salih fikran wa suluka, manhaji ya wema waliotangulia kitabia na ara. Aqibuhu, watoto wake ale aliyowaacha, lahu khamsatu min albanin. Sheikh rahimahullah ta'ala aliacha watoto watano wa kiume, wa thalathu min albanat, na watoto watatu wa kike. Wabanuhu, watoto wao hum Abdullah na Abdurrahman, ni Abdullah na Abdurrahman na Ibrahim na Abdul Aziz na Abdurrahim. Hao ndio watoto wal Allama Ibn Uthaymeen rahimahullah wa kiume. Ama watoto wa kike watatu hawakutajwa hapa. Kifo chake rahimahullah, kama ilivyo sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe, kila nafsi itaonja maut. Tufia rahimahullah ta'ala, alifariki al-Allama Ibn Uthaymeen fi madinati Judda au Jidda qabila maghrib yawm al-arbi'a, qabla ya maghribi siku ya Jumatano al-khamis ashar min shahri Shawwal, tarehe 15 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1441, afwan 1421 Hijria. Na tulisema alizaliwa mwezi gani? Umesahau. Ramadhan, ahsant. Alizaliwa Ramadhan usiku wa 27, alikufa Shawwal. Wasalli alayhi fi al-Masjid al-Haram, na alisaliwa Masjid al-Haram Makkah baada salati al-asr yawm al-khamis, siku al-khamis baada salati al-asr. ثم شيعته تلك الآلاف من المصلين والحشود العظيمة في مشاهد مؤثرة. Kisha jeneza lake likasimamiwa na kufuatwa na maelfu ya watu waliohudhuria, na alizikwa Makka. Wa baada salati aljumaa min al-yawm at-tali, na siku ya Ijumaa ambayo siku ya pili yake baada ya kuzikwa, sulli alayhi salat al-ghaib, alisaliwa sala ya ghaib fi jamii mudun al-mamlaka al-arabia as-saudia, miji yote ya mamlaka arabia saudia. Rahimallahu shaykhana rahmat al-abrar wa askanahu fasiha jannatihi wa manna alayhi bimaghfiratihi wa ridwanihi wa jazahu Allahu amma qaddama lil-islami wal muslimina khaira.